Hapa kuna mawili. La kwanza, kulikuwa na NCCR zamani, ilikuwa chama kikuu cha upinzani. Kulikuwa na CUF, walikuwa chama kikuu cha upinzani. Kwa hiyo na wao wakisema ni chama kikuu cha upinzani sawa, ila ukiwa mkubwa chama kikuu cha upinzani inakuwa na dhamana vile, dhamana ya uvumilivu, dhamana ya kusikiza wenzako, dhamana ya kupata nafasi, kuona wenzako na maoni gani na kadhalika. Pili, imesema rais asiteue wa tume. Serikali imeridhia rais hatateua wajumbe wa tume. Mpige makofi. Taka aendelee kuteua, rais hateui kamati, watu wataomba. Hiyo nayo imeridhia. Lakini sheria ikasema mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa tume ataendelea kuteuliwa na rais. Lo, ikawa nyingi sana. Tuliwaambia hawa hawana nia njema, wanataka kuweka watu wao. Si mmeona huu ni ujanja tu. Rais akaweka mwenyekiti na makamu, kuna tume gani hapo? Kwa hiyo mnasemaje? Wadau waliokuja kutoa maoni yao 1000 wakasema sisi maoni yetu rais apendezewe majina, asiwe yeye. Rais akasema shari ya nini? Sawa. Kwa hiyo itapendekezwa kwa rais na rais atateua mapendekezo yale kupelekwa. Na katika wale wajumbe watakaopendekezwa watapendekezwa wajumbe 9, na kati ya hao rais atateua 5. Na kwa shughuli hizi sehemu kubwa chombo kinachoteua kina majaji, watu wazito, kina wenye viti wa Tume ya Haki za Binadamu na watu ambao wana hadhi katika jamii. Hivi tusipowaamini hawa watu wanaoteua, majaji, wenye viti wa tume na kadhalika na kadhalika, hivi tunatarajia huyo mtu atakayeteua awe malaika?
atoke mbinguni. Haiwezekani, watakuwa Watanzania hawa au. Inatafuta namna ambayo rais asiwepo, jaji asiwepo, mwenyekiti asiwepo, tafuta watu wengine kabisa. Kama vile sijui tunaenda kumchukua nani huko ndio aje amue. Ndugu zanguni, na nitawapa mifano hapa. Duniani hakuna mahali ambapo kiongozi wa nchi hashiriki shughuli za uendeshaji wa serikali na uendeshaji wa tume. Hakuna. Anaweza akagawa madaraka yake, lakini hawezi akaachia madaraka yake moja kwa moja. Hamna. Kwa hiyo wakasema rais asiteue mwenyekiti na makamu mwenyekiti. Sasa wabunge wakasema sawa, tumekubali. Rais hatateua moja kwa moja, atapelekewa majina, na kati ya hayo majina atateua mwenyekiti. Akitoka bara, makamu mwenyekiti atatoka upande wa pili wa muungano. Akitoka upande wa pili wa muungano atatoka bara, lakini atapendekeza jina. Yote hii nini? Kujenga umoja, mshikamano, utulivu ya taifa letu. Sasa ni wapi mfano? Ziko nchi ambazo sisi tuko kwenye kikundi moja cha Jumuiya ya Madola. Wao wanafanyaje? Kwa sababu haya mambo hatufanyi wenyewe. Afrika Kusini kuna kamati inaundwa, inapelekeza majina, inapeleka kwenye kamati ya wabunge, inapale inaenda bungeni, ikitoka bungeni inaenda kwa rais. Hatimaye anayeamua anasema sawa, huyu sawa, rais Afrika Kusini. Tume Huru ya Uchaguzi itapita kote itakapopita, hatimaye rais. Juzi juzi hapa, miaka michache iliyopita, rais alimuondoa mwenyekiti wa tume bila kushauriana na mtu. Kwa nini? Kwa sababu ya masuala ya kimaadili na masuala ya kifedha, kamuondoa. Kwa nchi ya Ghana inasifika sana kwa demokrasia na uhuru wa kutana. Rais anashauriana na baraza la ushauri na rais. Baraza la ushauri ni watu walioko serikalini. Akishashauriana nao, tume inaundwa. Rais wetu hana baraza la ushauri. Amesema kutakuwa na kamati pale, itapendekeza majina 9, atateua matano, atapendekeza matano, atateua wawili. Sasa mnataka demokrasia gani zaidi ya hapo? Kenya inasifika sana kwa kuwa na katiba nzuri. Tutakuwa na kamati ya usaili, tutakavyo sisi na kamati ya usaili. Na sisi kwa kamati ya usaili, watu wataomba, wakishaomba itakwenda kufanya kamati nyingine, baada ya hapo itapelekwa. Kwa hiyo rais si wa kwanza, lakini atapokea maoni kutoka kwenye kamati. Kenya nayo wana kamati ya usaili, kutoka pale inaenda bungeni, kutoka bungeni inakwenda kwa rais. Rais ni mwisho. Lakini ndugu zangu, niwaambie kitu kimoja. Tusifikiri kwamba chombo pekee cha kumfanya mtu ashinde uchaguzi ni tume. Uchaguzi si tume tu. Uchaguzi ni sera. Uchaguzi ni kujipanga. Uchaguzi ni kujieleza. Uchaguzi ni kusikiliza watu. Uchaguzi ni kuwa na muundo mzuri wa uchaguzi wewe mwenyewe kwenye chama chako. Unaweza kuwa na tume nzuri ya uchaguzi na matokeo yakawa ya hovyo usiyoyataka.
Sitaki kuitaja, kuna nchi jirani hapa, kuna watu wamepigania kuwa na tume huru miaka 20 wakapata, wamegombea mara 4 hawakupata, na wao ndio waliogombea hiyo tume huru, na ikawa tume huru huru kweli wanavyoiona inavyotakiwa kuwa. Hawakuingia madarakani. Wale walioitengeneza hiyo tume, waliotengeneza hiyo tume huru, katiba huru, sasa wanasema katiba hii haina maana, ifute. Wale walioingizwa na tiba baadaye nao wakashindwa, nao wakasema katiba hii haina maana. Kwa hiyo aliyeshinda anasema katiba haina maana, aliyeshindwa naye anasema katiba haina maana. Sasa sio katiba tu. Nigeria baada ya wanajeshi kuondoka madarakani walitengeneza katiba mpya 1999, na kwa sehemu kubwa walienda kuchukua katiba ya Marekani ilivyokaa. Tume ya uchaguzi ya rais inateuliwa na rais kwa kushauriana na baraza la ushauri. Baraza la ushauri ni nani? Rais mwenyekiti, makamu mwenyekiti ni makamu wa rais, wajumbe wengine marais wastaafu. Ikoje hapo? Wakuu wa mikoa kina Chalamila wangekuwepo mule ndani, mwanasheria mkuu, waziri wa sheria. Nani yuko nje ya mfumo anaingia pale? Kuna mtu anatoka nje ya mfumo? Hao ndio wanateua mwenyekiti, makamu mwenyekiti na tume, na uchaguzi unafanywa na matokeo yanatangazwa na watu wanakubali. Hapa tunatafuta malaika wa kuja kuongoza tume. Kila utakachofanya unaambia kina kasoro. Hivi mnavyoona yote tuliyokubali, watasema hamna kitu hapa. Hivi mmesikia wameandaa maandamano, sio? Mwanza, Mbeya, Arusha. Na mimi nawasaidia kutangaza kama watu wengine hamjasikia. Wanakwenda kueleza kwamba haya yaliyopitishwa na CCM kule bungeni hamna kitu. Zambia, bunge na rais, hatimaye rais, tume inateuliwa. Na tume hiyo hiyo ndio iliyomuingiza rais aliyoko madarakani sasa hivi. Tume hiyo hiyo ndio iliyomwangusha rais aliyotoka, ambayo tume hiyo hiyo ilikuwa ni tume yake. Tume si kila kitu. Nambia kamati ambayo inatengenezwa baada ya pale, anayeteua rais. Kuna nchi inaitwa Mauritius. Hizi zote ninazozitaja ni nchi za Jumuiya ya Madola. Rais anashauriana na watu wawili tu, anashauriana na waziri mkuu na kiongozi wa upinzani bungeni, hakuna mtu mwingine. Wakishakubaliana anateuliwa. India wana mkurugenzi na wana makamishna. Nani anateua? Waziri mkuu na baraza lake la mawaziri. Kwisha, imekwisha. Yaani Rais Samia akae na baraza lake la mawaziri, tengeneza orodha, wateue. Si moto utawaka hapa. Nasema baraza la mawaziri limekaa Ikulu Dar es Salaam au Dodoma Chamwino, na rais ameteua wafuatao. Nasema mnaona maigizo.
Hizi kuna kitu kinaitwa maigizo, lakini niseme yafuatayo. Hawa waliokwenda kutoa maoni yao 1700 wamekwenda bungeni wakatoa maoni. Mwanzo sheria ilikuwa inasema kwamba mkurugenzi wa uchaguzi atakuwa katibu wa kamati ya usaili. Wengi wakatoa maoni kwamba si vizuri mkurugenzi akawa ndio katibu wa kamati ya usaili. Kwa nini? Kwa sababu hawa watakapokuja kuwa wajumbe wa tume watakuwa mabosi wake, watakuwa juu yake. Kwa hiyo tuiondoe. Bunge limesema sawa, tumekubali. Kwa hiyo yule mkurugenzi hatakuwa tena katibu wa kamati ya usaili, atatafuta mtu mwingine. Maoni mengine yaliyotolewa, wakurugenzi wakuu wa wilaya, mna wakurugenzi wenu hapa na wenyeviti wa halmashauri, hawatakiwi kabisa kusikika, sababu wanaambiwa watapendelea, naambiwa hawa ni yena yena hawa. Simesikia hiyo habari? Naambiwa yena yena hawa wasiwe wasimamizi wa uchaguzi. Bunge limekubali, limesema hivi, wasimamizi wa uchaguzi watakuwa watumishi wa umma waandamizi. Mtu atateuliwa kwa sifa za uadilifu, kwa sifa za uhodari wa kazi na uaminifu. Sasa mnataka nini tena? Tufanyeje, ndugu wa Tanzania? Hoja nyingine ikatolewa, tume isiombeombe fedha, tume iwe na bajeti yake na fedha zitolewe. Bunge limesema sawa, tumekubali. Tume itapata fedha kutoka kwenye mfuko mkuu wa serikali, watapewa, watajua wenyewe watakavyotumia fedha zao. Sasa kuna shida hapa nchini, kila unalofanya halina kheri ndani yake, lakini vizuri haya mambo tukawaeleza. Maoni mengine yakatolewa. Unajua siku hizi kuna watu wanapita bila kupingwa. Tunafikiri ni vizuri wanaopita bila kupingwa wapigiwe kura ya ndio au hapana. Bunge likasema sawa, tumekubali. Nauliza, kwa nini tuwapigie kura tupoteze hela? Sema kuna watu wengine wanafanya ujanja ujanja kupita bila kupingwa. Wapigiwe kura tujue kama kweli wanakubalika. Bunge linasema sawa, tutapiga kura ya ndio au hapana. Na kuna nchi zingine ambayo wala sio jumuiya ya madola, lakini hatimaye rais naye ana kauli. Korea ya Kusini, tume na watu 9, rais ana watatu, bunge linateua watatu, jaji mkuu anateua watatu. Kwa hiyo hakuna mahali ambapo rais unamwacha moja kwa moja, haipo. Sasa ndugu zangu, mkiwasikiliza wenzetu wa vyama vingine na hasa ndugu zangu wa Chadema ambao nimekuwa nao mazungumzo, hofu yao kubwa 19 20, uchaguzi wa serikali za mitaa uliokuwa 2019 na 2020. Nimemsikia rais mara kadhaa akisema tutazishughulikia na kuzisahihisha kasoro zilizojitokeza kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Amewaahidi wa Tanzania asingependa nchi hii ivurugike, asingependa amani ivurugike. Ndio maana sheria hizi zikapelekwa bungeni. Ndio maana hoja zote zilizotolewa asilimia kubwa zimekubaliwa, pamoja na rais kuteteua wenye viti na makamu wenye viti. Mimi nimekaa na wenzangu wa Chadema na vyama vingine, nimewauliza ukiondoa uchaguzi wa 2019 na 20, sio Chadema tu, nimekaa na viongozi wa dini wengi sana katika makundi yao, Nimekaa na taasisi mbalimbali zingine, nimeshauriana nao, tumewasikiliza. Nimewaambia ukiondoa chaguzi ya 19 na 20, je, huko nyuma? Sema huko nyuma hakuna shida. Kwa nini? Sema tulikuwa tunapita. Sheria ya 95 mpaka 15 iliyokuwa inasimamia uchaguzi Tanzania ndio iliyowafanya wapinzani wakawa na idadi ifuatayo. Kufikia 2015 wapinzani walikuwa ni 115 bungeni. Hiyo ndiyo sheria ya ambayo wao wanaiponda, ndio iliyowafikisha wakafika 115. 30% ya wabunge, hii sheria wanayolalamikia ndio iliwapeleka huko. Tulipoanza walikuwa wachache, walikuwa wanne, wakafika 40, wakafika 60, wakaenda 80, wakafika 115. Madiwani wapinzani 27% kufika 2015. CCM tulikuwa na madiwani 3904, wapinzani walikuwa na 1446. Kufikia 2015 wabunge Chadema 71, CUF 42, ACT 1 na NCCR 1. Sheria hiyo ndio iliwafikisha huko. Sheria hii tuliyoitunga jana juzi ni bora kuliko hiyo iliyowafikisha huko, lakini bado wanasema haifai. Ile ya 2015 wanasema ile afadhali. Je, hii ya sasa nilifikiri wangesema hii barabara hii itatupeleka mbali zaidi. Wasema hii haifai. Sasa turudi basi kule ambako mlikuwa mnapaamini. Hivyo hivyo na vijiji na vitongoji. CCM imepata 2900, wapinzani 2500. Vitongoji 54,000 CCM, karibu 15,000 wapinzani, na kadhalika na kadhalika. Sheria ya wakati huo ndio iliyotoa matokeo haya. Sheria ya sasa ni bora kwa muundo, kwa maudhui, kwa malengo, kwa dhamira. Sijui mnanielewa.